Una kipi cha kuambia watu wanaotazama? Karibu Pastor.
Amen. Asante Prophet. Niko hapa hasa hasa kwa ajili ya kualika ndugu jamaa na marafiki.
Aha.
Mama yetu Apostle Devotha ametuandalia kongamano zuri sana ambayo itakafanyika Jumamosi. Jumamosi ya wiki hii saa 8 mchana.
Jumamosi hii. Ndio, ndio. Aha.
Linaanzia saa 8 mchana, ambalo kongamano linasema kongamano la kuanza na Mungu. Anza na Mungu.
Kongamano la Anza na Mungu, ndio.
Yeah, kwa nini tunaanza na Mungu?
Aha.
Na maana kila jambo au chochote unachoanzisha lazima umshirikishe Mungu. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe kaka, na kukaribisha wewe dada, na kukaribisha wewe kijana mwenzangu. Jumamosi hii tuna jambo letu mahali hapa saa 8 mchana, usikose.
Jumamosi hii.
Ile kongamano la Anza na Mungu, mama yetu Apostle Devotha amesema tuanze na Mungu, na simu yake inasema kufukua visima. Mimi nitasemea kidogo hapo kwenye kufukua visima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma hapo Prophet wa Bwana,
Aha.
Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 19 hapo tusome.
Wow. Pastor hapa amekuja na mstari hajaja kinyonge. Mwanzo 20 ngapi mtumishi wa Mungu?
Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 19 hapo.
Biblia inasema katika Mwanzo 26:19, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde,
Hebu rudi kidogo.
watumwa wa Isaka,
Pale Isaka ambapo akarudi kuchimbua visima.
nadhani ni 26:17 kama sikosei. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko.
10.
18 nasema Isaka akarudi akachimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Ndio. Amen. Naomba urudie tena mstari huo.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma hapo kwa wewe hasa, na nataka niseme kwa yule ambaye ameamua, ameona amechoka. Amechoka kabisa na maisha. Maisha hayaendi, vitu haviendi. Kumbe kuna baraka ambazo Mungu alishatuandalia, lakini kuna